Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika uongozi wa juu wa jeshi la polisi. Kubwa zaidi, amemwondoa mkuu wa jeshi hilo Inspekta Jenerali Simon Sirro na kumteua mkuu mpya Camillus Wambura ambaye alikuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Awali nimezungumza na mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage juu ya mabadiliko haya, kwanza nikitaka kufahamu yalitarajiwa.
Mabadiliko haya yalitarajiwa kwa namna fulani, kwa maana kwamba kumekuwepo mazungumzo mengi na mijadala mingi kuhusu utendaji wa jeshi la polisi, na mjadala huo ulikuwa ukipewa nguvu zaidi na mazungumzo au kauli za viongozi kadhaa, akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe ambaye mara kadhaa alizungumza kuhusiana na utendaji wa jeshi hilo na kulitaka kurekebisha masuala mbalimbali, hasa kuhusiana na masuala ya watuhumiwa ambao wanakuwa wanashikiliwa katika maeneo mbalimbali. Na moja ya mambo makubwa yaliyojitokeza katika kipindi hiki kifupi cha rais tangu aingie madarakani mapema mwaka jana 2021 ilikuwa ni suala la uchunguzi juu ya jeshi la polisi katika tukio la Mtwara la mfanyabiashara kuuawa, na polisi ikaunda kikosi, na baadaye rais akasema hapana, jeshi la polisi haliwezi kutuhumiwa, alafu lenyewe likaunda kikosi. Isivyo bahati, bado taarifa hii haijatangazwa kwa umma kuhusu uchunguzi ule, lakini ni jambo ambalo rais mwenyewe hakukubaliana nayo kwamba polisi inaweza ikawa inatuhumiwa alafu yenyewe inachunguza. Kwa hiyo ikateuliwa tume nyingine. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yaliwekwa kiwingo juu ya utendaji wa jeshi la polisi pamoja na masuala kadha wa kadha. Utakumbuka pia Chama cha Mapinduzi wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka aliwahi kuzungumza kuhusu umuhimu wa kufanya marekebisho makubwa katika jeshi la polisi, japo jeshi la polisi lenyewe lilisema au lilikosoa kauli hiyo ambayo ilitolewa na huyo katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Inspekta Jenerali mteule Camillus Wambura ni nani?
Camillus Wambura ni mtu ambaye amekuwa katika jeshi la polisi kwa kipindi na anafahamika kwa wakazi wa Dar es Salaam, wanamfahamu zaidi. Amekuwa ni mkuu wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Baada ya kuingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan alipanda akawa mkuu wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam. Baada ya muda mfupi akapandishwa kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, nafasi ambayo alikuwa akishikilia mpaka alivyoteuliwa kuwa IGP. Na akiteuliwa kuwa kamanda wa Dar es Salaam, rais alisema kwamba Dar es Salaam ilikuwa katika hali nzuri, lakini inaonekana kwamba Dar es Salaam hali ya usalama imekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo ni kama vile ni mtu ambaye katika mfumo wa kipolisi ni kama ana jina hivi ambalo linafahamika.
Naam, ni Florian Kaijage, mhariri wa Amka.